Tizian Savage ambaye ni TikToker maarufu zaidi kutoka Kenya ambaye alikuwa mwandamizi wa marehemu Brian Chira ambaye pia alikuwa ni TikToker mkubwa sana kule nchini Kenya ambaye alifariki wiki kadhaa zilizopita. So amefanya interview mshikaji huyu Tizian Savage na kuweza kuweka wazi uhusiano wake ambao alikuwa nao yeye pamoja na Brian Chira na kuweza kuweka wazi rumors ambazo zilikuwa zikitambaa kwamba alikuwa na mahusiano ya jinsia moja pamoja na Brian Chira, na nani alikuwa mke na nani alikuwa mume kwenye uhusiano huo. Msikilize Tizian Savage kupitia Radio Maisha ya nchini Kenya.
Tizian Savage.
TikTok wanamtambua.
Mambo vipi?
Fresh.
Karibu sana kwenye studio.
Asante.
Inakuwaje?
Iko salama.
Naona
Na hapa nakaa mpole, unajua tofauti na yule ambaye tunamuona kwenye TikTok pale.
Sio yule aliyekuwa ametoa kichwa kwa lile gari akisalimiana.
Hapa anakaa mtu mwingine tofauti kabisa. Kabla mic hapo kidogo. Tizian.
Tizian, labda tu kumfahamisha Mkenya wa kawaida, wewe ni nani, majina kamili, and I mean, what do you do?
Okay. My name is Tizian. I'm a King Tizian. Yeah, but my real name naitwa Joseph. Yeah, na mimi tu ni TikToker, nilivuma last year through kufanya tu kazi ya nduthi and all that. Yeah.
So Tizian imetokana na nini?
Tizian, hii jina nilitoka nayo nikiwa primary because ilikuwa inakaribia kufanana na rafiki yangu. So I was like, naweza itwist kidogo ingie Tizian, so ikakuwa jina hivyo.
How? Vipi?
Yaani mbona
Hapo sijaelewa hapo. Rafiki yako?
Okay, nilikuwa na beshte, alikuwa anajiita Eastian. So I was like, tulikuwa marafiki sana. So I was like, hiyo jina inakaa kali. So nikaitwist kidogo, nikaeka yangu sasa ikakuwa Tizian.
Ukaibia rafiki yako jina.
Kwani ni jina ambalo lianza hata kabla mambo ya TikTok?
Sasa kwa sababu kitambo tulikuwa tuna dance, unaona? So nilikuwa nikiwa primary and all that. Yeah.
Nikuulize, umezungumzia King Tizian and even the chain ambao umevaa kwa shingo yako, nimekuwa nione inaitwa King. Hiyo ina maana gani nayo?
Juzi tu ndo nimeanza kujiita King. Actually nikianza nilikuwa najiita Tizian Savage. But juzi juzi hivi tu ndo nimeona kuna kitu ninaona ni I'm good at. So I was like, let me call myself a king. Yeah, I deserve that title.
Ni kitu gani ambacho uko good at?
I think
Ama unajisikia king?
nilijifeel tu hivyo. I don't know why.
Oh, jaza tu.
Oh, and then ni watu pia walikuwa wananiita live sana king kwa sababu napata maybe lions nini. So nasema he's the king of the jungle. So nikaona maybe King Tizian pia ni jina kali. So naweza ibadilisha hivyo. Yeah.
Watu wengi, watu wajua, watu wanangoja tuende live waone kama kuna filters. Watu wamekuwa wanasema, Tizian hata hakuna kitu, si kijana. Mimi nakuona tu kijana ambaye ni mrembo.
Yeah.
When you see those comments, watu wanasema, huyu hakuna kitu, ni filters tu zinambeba. What do you think?
Actually ni kitu nimekuwa nao since nianze. Nilianza TikTok kama cute nduthi guy wa Nakuru. People wakaanza kusema, oh, this guy is overrated, ni filters, ati nilipita hapo stage nikamuona, but in real sense si mimi nilikuja na hiyo jina. Ndio maana nijipost kama cute nduthi guy. Ni customer wengi walikuwa wananiambia, hey, you're too cute to do this work. Wewe unakaa Nilikuwa na hustle, mimi nabeba watu pale Nakuru town.
Oh, uko unapiga nduthi?
So mimi nikibeba watu wananiambia, hey, you're too cute to be doing this job.
Ya nduthi.
Eish, hao watu walikuwa wanawake ama wanaume?
Wanawake of course.
Unasema mademu walikuwa, ngoja, ngoja, I think no, watu wengi tunataka kujua huyu Tizian ametoka wapi ndio ujikute kwenye nduthi. Briefly, umesoma wapi? Did you grow up in Nakuru?
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Umezaliwa wapi pale Nakuru? Shule gani umekwenda pale?
Nakuru kuna place inaitwa Sita. That's my home. Pale wazazi sahi wako. And nilienda primary. Nimetoka ile njoo sometimes mimi hutoka naye mtu ananiambia si unifikishe pale stage. Mimi nitabeba hiyo pesa, siwezi acha.
Lakini TikTok ndo main job.
Ne, tuseme hiyo ndio main sahi.
Okay.
Yeah.
Nataka tu nikupeleke nyuma kidogo, tumzungumzie rafiki yako mwenda zake kidogo. Ndio.